Mishi, Mishi.
Abe.
Mama, nani?
Mabula, kuna nini? Mbona furaha kama kibogoyo aliota jua?
Labda nimezaliwa upya, Mishi.
Hey. Wakati mwingine mimi unanishangaza. Unakuwa na mizaha iliyopitiliza.
Hamna mizaha. Mizaha gani nawe? Hamna mizaha kutoka kwangu. Wajua nini?
Basi.
Leo nimepata nyingine kama ile ya jana.
Tena?
Eh, tena.
Hiyo imetoka wapi?
Ni pale pale tu ambapo napajua.
Ajira yako ya zamani?
Haswa. Leo ama asubuhi nilikutana na Temba. Anipa habari zote.
Zipi?
Kwamba halmashauri kuu imegundua kuwa niliachishwa kazi kimakosa.
Afadhali vile ulivyofanya. Maana itaondoka shaka juu ya jina lako.
Kabisa. Temba aliniambia kuwa alikuwa amenitumia barua kupitia mhadhiri. Niliporudi nyumbani, kweli nilipata barua hiyo mezani.
Vizuri. Sasa nimeamini kwamba wema hauozi. Sasa jiandae kuripoti kazi.
Mishi, sasa nitaripoti wapi?
Itategemea kwa maslahi gani.
Maslahi?
Ndiyo, maslahi. Unahitaji muda uliopoteza hapo nje.
Bila shaka kazi ya pili inahitaji ina maslahi mazuri.
Na walikupa kazi wakati hakuna aliyekuthamini.
Naam. Lakini
Lakini nini?
Mwajiri wa zamani ameridhia kunilipa mshahara wa kipindi chote nilichoachishwa kazi.
Ah, ni kweli Mabula?
Kweli.
Basi kaichukue hiyo.
Alafu wahisani nitawaambia nini, Mishi?
Ah, sijui.
Oh, nifanyeje sasa? Mishi.
Mabula.
Iweje?
Nakusikiliza.